أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na darasa yetu ya hikmatu min tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 61, kitabu ambacho kimeandaliwa na mwanachuoni huyu alifanya jitihada kubwa katika kuhakiki matukio na kuweka katika njia salama, hasa sisi ambao tupo katika zama hizi za leo. Uthman ibn Muhammad al-Khamis hafidhahu Allah wa ra'ah. Darasa yetu tuko mwishoni kabisa katika mambo muhimu ambayo amekumbana nayo Sayyidina Ali akiwa ni kiongozi. Darsa iliyopita tulieleza qissatu tahkim, hali ya mzozo baina ya Ali na Muawiya iliyosababisha machafuko na kumwaga damu baina ya Waislamu. Hali ile ilipelekea tukio linaitwa qissatu tahkim, ambapo walitoka wawili, mmoja akiwa upande wa Muawiya na mmoja akiwa upande wa Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu warda, ambapo mjumbe kwa upande wa Sayyidina Ali alikuwa Abu Musa al-Ash'ari na upande wa Muawiya Amr ibn al-As. Mwanachuoni huyu kama tulivyosema anajaribu kutuonesha upotoshaji uliofanywa na watu mpaka wakafikia kuwa na jealousy upande mmoja, kiasi ambacho kuwatoa kwenye imani au kuwakufurisha, lakini wakati huo na kutupa riwaya sahihi na tahakiki ya matukio yenyewe. Kwa hiyo maelekezo ya awali ambayo yalitoka yaonekana kwamba wazi kwamba eti Abu Musa na Amr ibn al-As walikubaliana kumtoa madarakani Ali haraka sana na kuwa Muawiya ndio kiongozi, kitu ambacho haikuwa sahihi, bali makubaliano kama tulivyoona ya kusitisha vita, hakuna kupigana. Muawiya alikuwa anatakiwa aondoke katika ugavana wa Shamu, basi kupitia kiso tahkimi cha makubaliano baina Ali na Muawiya, basi Muawiya aendelee kubakia kwa gavana katika eneo la Sham na Ali ibn Abi Talib aendelee kuwa ni amiri almu'minina na maskani yake kule kule maeneo ya Iraq. Hali hii pamoja na kutokea hali hii, bado maadui walionekana kutaka kuendeleza mgogoro usisimame. Ndipo kulipochimbuka mapambano mengine ambayo yaliitwa Maarakatu Naharawani. Hii sehemu ya Naharawani ambapo wale jamaa ambapo ndio chanzo cha Khawarij mpaka leo, wao waliingia na gia nyingine, wakasema kwamba vipi Saidina Ali anakwenda kupambana na kuleta suluhu na mtu ambaye si kiongozi, yeye ni khalifa wa waumini, alafu anakwenda kufanya suluhu na kiongozi ambaye si khalifa wala si kiongozi, kwa jambo lipi? Kwa hiyo kwa mtazamo wao wakaona kwamba Ali ametoka katika mstari, hayuko sahihi, na Muawiya hayuko sahihi, kwa hiyo wao wote hawafai kuwa viongozi, wao ndio wakachomoka. Tuna maneno mashuhuri ambayo yapo mpaka sasa, yamekuwa ni mfano unaotumika sana katika maeneo mbalimbali. Saidina Ali akasema maneno haya, kalimatu haqqin urida biha batilun, maneno anayezungumza ni maneno sahihi. Kauli yao walisema la hukma illa lillah, hakuna utawala sahihi ila ni wa Allah tabaraka wa taala. Saidina Ali akasema maneno haya ni haki hakika. Tukachomoa katika Qur'ani tukufu, Suratu Yusuf imeeleza tukio la Nabii Yusuf na ndani yake pakaelezwa maneno haya kwa aya, amara alla ta'budu illa iya inil hukmu illa lillah, ameamrisha kwamba asiabudiwe yote isipokuwa ni Allah, kwani hakuna utawala, hakuna maamuzi, hukumu sahihi ni ile ambayo inasimamishwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo maneno ni kweli, lakini madhumuni yao hawa ni batil. Sasa ubatili wenyewe kwamba wao wanataka fujo iendelee, damu endelee kumwagika, lakini hawana dhamira ya kweli katika hilo. Tutajua vipi na hoja zipi ambazo Ali anazo? Leo ndo darasa yetu ambayo leo tunayo, tutathibitishia zaidi, pamoja na udhahiri uko wazi, lakini pia Saidina Ali alisimama wapi mpaka akayafanya hayo kuweza kujibu hoja zao, na wao bado wakaendelea na mkakati wao huo huo mpaka ikafika pale wakapigwa wakauliwa. Tukianzia hapo hapo kwenye neno letu Maarakatu Naharawani, sana 38 Hijiria, Raja Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda ila al-Kufa, Saidina Ali akarejea kuelekea Kufa. Fakharaja alayhi al-khawarij, wakatoka kwa yeye au khawarij. Kharij aliyotoka katika twaa ya kiongozi. Kwa hiyo hawa khawarij akawa wametoka katika twaa ya uongozi, hawatii tena uongozi husika. Wakanu qad rafadu at-tahkima, hawa walikuwa wamepinga at-tahkim, ile suluhu iliyofanyika Ali na Muawiya kwamba warejee watazame vizuri wamekosea wapi na Qur'ani iwatolee maamuzi. Hili swala wao walilipinga, walilikanusha. Waqalu, wakasema la hukma illa lillah, hakuna hukumu, hakuna maamuzi, hakuna utawala ila ni wa Allah tabaraka wa taala. Kwa maamuzi ambayo ametoa Allah ndio utawala sahihi, kinyume na hapo itakuwa haiwezekani. Wabadau yushaghibuna ala Ali hatta fil masjidi, wakawa sasa wanamuudhi na kumkera sana Ali hata katika eneo tukufu la msikiti. Yaquluna, wanasema, wayasihuna, wanapiga zogo, la hukma illa lillah, la hukma illa lillah. Haya maneno sasa wakiyafanya kwa kumkera na kumtia hasira zaidi Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu.
Wakana Ali radhiyallahu ta'ala anhu yaqul, na alikuwa Ali Allah mradhi akisema neno yafuatayo, kalimatu haqqin urida biha batil, haini maneno ya kweli wanayazungumza ya kwamba la hukma illa lillah, ni ukweli kabisa huo, lakini ni maneno ambayo ni haki, wao wanakusudia uzushi na uongo kwa maneno hayo. Wamechukua mbele yao, ukiwatazama wamejivisha ngozi ya mbuzi, lakini wao ni chui. Waonekana wazuri dhahiri, lakini ukweli wa ndani si wa kweli, waongo. Hawataki utawala Mungu kweli, ila wanatumia maneno ya kweli, lakini hawataki utawala Mungu wao, wanataka wao. Tuelewe ndugu zangu, chimbuko la hawa ni Sabaiyun. Abdullah ibn Sabai, Yahudi huyu, mkorofi huyu, aslama ghadra, alisilimu kwa udanganyifu tu, na ni chimbuko kubwa la kilichotengenezwa mpaka kuliko Uthmani, na hawa hawa ndio wanaochimbuka, na hawa hawa ndio ambao walikuwa ni wakishadidia zaidi na wakiungana na lile kundi ambalo lilikwenda kumuua Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu warda. Thumma baada dhalika qatalu sahabiya aljalila Abdullah ibn Khabbab. Mtazame sasa alama nyingine hiyo, wanasema la hukma ila lillah, halafu wakamuua sahaba mtukufu huyo Abdullah ibn Khabbab. Waqatalu zawjatahu, wakamuua mkewe Ali. Wabakaru batnahu, wakatumbua le tumbo lake. Wabakaru batnaha, wakatumbua tumbo la mke wa Sayyidina Ali. Wakanat hamilan, na bibi huyo alikuwa ni mjamzito. Mutimmatan fi shahriha, alikuwa ametimiza miezi 9 katika miezi yake, yani anakwenda mwezi wa 9 katika miezi yake, yani ni muda wa kujifungua huo. Lakini wao hawakutazama hilo, wao wakamtoga tu. Kweli hawa wanataka la hukma ila lillah, kweli hawa Waislamu ndo hawa hawa katika zama za leo waliotengenezwa ni hawa hawa, mtiririko ni huu huu. Wanaonesha kwamba wao wanataka utawala wa Allah duniani, lakini wanayafanya ni mambo ya fujo na uovu mkubwa sana, kuua pasina hatia, yani fujo, vurugu tu. Hawa hawa kwa metema kwa maneno hayo, hawa hao ndo wanakwenda kumuua sahaba huyu, wanakwenda kumuua mke wa Sayyidina Ali. Ni vita gani ya Kiislamu inayoruhusu kwenda kumuua mtu ambaye hahusiki katika vita na wala hana hatia, na sheria inasema asiuliwe? Nyinyi mmekwenda kumuua mke wa Sayyidina Ali, tena mjamzito, ujuzi wenyewe mutimmatan fi shahriha, amekamilisha miezi 9 katika miezi yake, si kwamba ndo kwanza wakaenda kutoga tumbo lake mchoma na hatimaye kumsababishia kifo bibi huyu. Falamma balagha al-amru aliya arsala ilayhim, kwa kweli hali ilipomfikia Sayyidina Ali, jambo hili lilipomfikia Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, basi akatuma ujumbe kwao. Man qatalahu, nani aliyemuua? Anamkusudia sahabiyul jalil Abdullah ibn Khabbab, na mkewe ameuliwa, lakini yeye kasema tu akusema man qatalahuma, nani aliyewaua hawa wawili? Man qatalahu, nani aliyemuua huyo sahabi jalil Abdullah ibn Khabbab, mpiganaji, sahaba, mujahid, nani kamuua? Faraddu alayhi, wakamjibu Sayyidina Ali wakasema kulluna qatalnahu, usichague bwana mchawi bwana, sisi sote wachawi, sisi sote ndio tuliomuua, hakuna mwingine yote. Usimpointi mmoja katika sisi ukasema ndiye, sisi sote tunakujibu kulluna qatalnahu, sisi sote tumemuua huyu Abdullah ibn Khabbab. Fakharaja ilayhim Ali radhiyallahu ta'ala anhu bijaishin, Ali akawatokea hali ya kuwa na jeshi. Fakharaja alayhim, Ali akawatokea wao Wakaendea bijeishin, na jeshi, qiwamuhu asharatu alafi, jeshi hilo lilikuwa na idadi ya watu wasiopungua 10,000. Qiwamuhu asharatu alafi, idadi ya watu wake ni 10,000. Faqatalahum fi Nahrawan, Ali radhiallahu ta'ala anhu akawaua hawa watu wote katika eneo liitwalo Nahrawan, wote wakauliwa. Kwa hiyo vita hii iliisha kwa kupigwa, wote wakauliwa. Na si kwamba walipigwa tu wakauliwa, ni baada ya kunasihiwa, lakini nasaha hazikuleta tija kwao, bali wakafanya makubwa zaidi baada ya nasaha, na ni kumuua Abdullah ibn Khababi na mke wa Saidina Ali. Mwendelezo wake ni uchambuzi wa hilo, vipi waliuliwa na Ali alijenga hoja zipi kwa wajibu wao ili waelewe. Anasema an Abdullah ibn Iyadh ibn Amri al-Qari, kutoka kwa Abdullah ibn Iyadh ibn Amri al-Qari qala, anasema jaa Abdullah ibn Shaddadi fadakhala ala Aishata wa nahnu indaha julusun marja'ahu min al-Iraqi layali qutila Ali radiyallahu ta'ala anhu. Kutoka kwa Ubaidillah ibn Iyadh ibn Amri al-Qari, miongoni mwa maquraa. Qala, anasema jaa Abdullah ibn Shaddadi, alikuja Abdullah ibn Shaddadi, fadakhala ala Aisha, akaingia kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, wa nahnu indaha, na sisi kiakimu Ubaid ibn Iyadh tukiwa julusun indaha julusun, tumekaa kwa Bi Aisha. Marja'ahu min al-Iraqi, akitokea Iraki, layalia, katika ule usiku, kutila Ali radhiallahu anhu, aliuliwa Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu katika ile masiku ambayo ndio Ali ameuliwa. Faqalat lahu, akasema Bi Aisha kumwambia bwana, ya Abdullah ibn Shaddadi, ewe Abdullah ibn Shaddadi, hal anta sadiqi amma as'aluka anhu, je, wewe utanisadikisha na kunikubali? Hal anta sadiqi amma as'aluka anhu, wewe utanithibitishia, utanipa ukweli katika kile ambacho mimi nitakuuliza. Tuhadithuni an haulai alqaumi alladhina qatalahum Ali, tuhadithuni an haulai alqaumi alladhina qatalahum Ali, unihadithie mimi kuhusiana na hawa watu ambao Ali amewaua. Qala, akasema huyu Abdullah ibn Shaddadi, wa mali la asduquki, kwa nini nisikwambie wewe ukweli? Wa mali la asduquki, kwa nini ya mama Aisha Amir Mu'minin, Ummul Mu'minina, mama wa waumini, kwa nini nisikwambie ukweli? Kwa nini nisikupe ukweli juu ya hili? Qalat fahadithni an qissatihim, basi nielezee kisa chao, ilikuwaje mpaka hao wakauliwa. Hapa Muislamu nataka utege sikio sana na vyema uelewe. Ukitaka hoja basi kamate hapa, kwa nini wale waliuliwa? Kipi ambacho Ali alikifanya hatimaye ikabidi wale wauliwe?
Qalat fahadithni an qiswatihim. Qala, akajibu Abdullah ibn Shaddadi, fa inna aliyan lamma kataba Muawiya wa hakama alhakamani, hakika Ali radhiallahu ta'ala anhu warda alipokubaliana wakaandikiana mkataba huo na Muawiya na wakaamua waamuzi wawili walikwenda kufanya mjadala mkubwa baina ya Abu Musa al-Ash'ari na Amr ibn al-As. Kharaja alayhi 8,000 min qurra'i nnas, walitoka kwake yeye watu wasiopungua 8,000. 8,000 min qurra'i nnas, watu 8,000 katika maquraa, katika wasomi wakubwa wa Qur'ani. Fanazalu bi ardhin yuqalu laha, wakafikia katika ardhi fulani Harura. Eneo hilo walilofikia wao laitwa Harura, min janibil Kufa, upande wa Kufa, ni Iraki hiyo. Wa annahum atabu alayhi, wao bwana walimlaumu na kumgomba sana Ali. Faqalu, wakasema, insalahta min qamisin, wewe Ali umejivua kwenye kanzu, umejichomoa, umejichuna. Yani insalahta, umeivua ile nguo katika hali ya lazima, umeitoa kwa nguvu ile nguo wakati Allah amekuvisha. Insalahta min qamisin albasakahu Allahu ta'ala, wewe Ali umeivua, umeichuna. Insalakha, unatoa kwa nguvu kwa kuichuna ile mpaka itoke. Kuna nyoka hawa wanapokwenda kwenye utu uzima, basi hujichuna ile ngozi wakatoka, wakabakia kama bado si watu, yani si mzee. Kwa ile ngozi hujichuna ikabakia pale, gamba likatoka. Hii inaitwa insalakha. Sasa kauli hiyo anaambia Ali, insalakhta min qamisin, wewe umejivua kwenye kanzu ambayo albasakahu Allahu ta'ala, kanzu hiyo alikuvisha Allah tabaraka wa taala, wewe umeichuna, umetoa kanzu hiyo. Wasmin samaka Allahu ta'ala bihi, na kwa jina ambalo Allah amekuita kwa jina hilo Allah, wewe umeitoa kwenye hilo. Thumma intalaqta, kisha ukaondoka ukaenda. Fahakamta fi dinillahi rijala, ukahukumu katika dini ya Allah, hukumu watu. La hukma illa lillahi ta'ala, na wakati wewe umefanya hukumu ambayo kinyume na utaratibu, na hakuna hukumu isipokuwa hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Hawa watu walitoka na wakawa na msimamo huu. Falamma ambalagha aliyan ma atabu alayhi wafaraquhu alayhi, zama ilipomfikia taarifa hii Ali ya jambo au ile jambo ambalo wao wamemgomba kwalo, na wakatengana naye, na maana wakajivua. Amara muadhinan, akampa amri mtoa tangazo. Faadhana, akatoa tangazo, an la yadkhula ala amiri muminina, asiingie kwa amiri muminina, illa rajulun, isipokuwa ni mtu kad hamala alqur'ana, ambaye ameibeba Qur'ani, ni hafidhi, msomi wa Qur'ani. Ali akatangaza hivyo, asiingie kwake ila mtu ambaye anaye Qur'ani. Ina maana Ali anataka anayekuja kwake awe ni mtaalamu wa Qur'ani. Kwa maamuzi ya kiongozi ameshindwa kutii, sasa aje tumpe hoja kwa Qur'ani hiyo ili aweze kujua ukweli uko wapi. Amara muadhinan faadhana, akamwamrisha mtangazaji akatangaza, an la yadkhula ala amiri muminina, asiingie kwa amiri muminina illa rajulun, isipokuwa mtu qad hamala alqur'ana, ambaye ameibeba Qur'ani. Falamma mtalaat ad-daru min qurra'i nnasi, Sasa ile nyumba ilipojaa na wale wasomi katika watu wanaojua vizuri Qur'an, daa bimushafin imamin adhimin, akataka uletwe msahafu tena msahafu ambao ni kiongozi, msahafu mkubwa ambao ni dira, ulikuwa mkubwa. Msahafu weke wapi? Fawadaahu baina yadayhi, msahafu huu akauweka mbele yake, msahafu mkubwa akaweka mbele yake Sayyidina Ali. Fajala yasukuhu biyadihi, akawa yeye sasa ule msahafu anaupushi pushi kwa mkono wake, sukuma sukuma, tikisa tikisa kwa mkono wake. Wayaqulu, nasema ayuha almushaf, ayuha almushaf, ewe msahaf, hadithi nnasa, hebu wape taarifa hawa watu kilichojiri, kuna maelekezo yote kwako, wape taarifa hawa watu. Sayyidina Ali alikuwa ni mtaalamu, msomi wa fani, mtu wa balagha sana. Fanadahu nnasu faqalu, watu wakamwita Sayyidina Ali wakasema, ya amira almu'minina, ewe amira almu'minina, ma tasalu anhu, kitu gani unachokiuliza? Unauliza nini kwayo? Ma tasalu anhu, kipi unakiuliza? Inama huwa midadun fi waraqin, huo ni wino ambao umeandikwa kwenye karatasi. Wa nahnu natakallam bima ruwinahu minhu, na sisi tutazungumza yale ambayo tumesimuliwa kwayo kutoka na hiyo. Sisi tunachosema tulichosimuliwa kutoka kwenye huo msahafu, tunachokisema tumesimuliwa. Wewe unatuambia unauita msahafu, huo ni wino tu ambao umeandikwa kwenye karatasi. Famadha turidu, unataka kitu gani? Kwani Allah tabaraka wa taala aliposema wasalil qarya allati kunna fiha wal ira allati aqbalna, anaambia Allah, anaambia kwa taarifa za Nabii Yusuf, hebu uliza kijiji, kiulize kijiji, wasalil qarya allati kunna fiha, kiulize kijiji ambacho sisi tulikuwa kwenye kijiji hicho, wal ira allati aqbalna, na msafara ambao sisi tukutana nao. Sasa kijiji kinaulizwa, kitaweza kusema kijiji? Kijiji ni nini? Hiyo ni balagha. Hana maana kwa msafu utasema kama mwanadamu. Alichokizungumza yeye, alichokiamua yeye, hajakitoa kwenye matakwa ya nafsi yake, ametoa kwa matakwa ya maelekezo ya msafu huu ambao ndio tumeachiwa. Taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di au abada. Nimekuacheni jamani vitu viwili vikubwa, mkishikamana navyo kweli kweli hamtopotea baada yangu, hamtopotea milele. Kitabullah. Kwa hiyo msahafu, hebu waeleze watu. Ina maana nyinyi sasa kama mna akili vizuri, mmeelewa huo msahafu, uangalieni vizuri alichokifanya Sayyidina Ali hakimu kwenye msahafu, nyinyi ndio semeni sasa. Haya ndio madhumuni, ndio makusudio. Qala, akasema Sayyidina Ali, ashabukum haulai alladhina kharaju baini wa bainahum kitabullah, hawa wezenu ambao wametoka baina yangu mimi na baina ya wao ni kitabullah, kitabu cha Allah ndio kimefanya wao watoke. Qala, akasema Sayyidina Ali, ashabukum haula alladhina kharaju, hawa watu wenu ambao wametoka hawataki utiifu kwa kiongozi mie, baini wa bainahum kitabullah, Baina yangu mimi na wao, basi tuhukumiwe na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Mimi niseme kwa mujibu wa Qur'ani na wao sema kwa mujibu wa Qur'ani, alafu tuone nani ambaye hayuko sahihi arejee haraka sana. Hawa ndio viongozi na walijiamini katika uongozi waliokuwepo. Idha usda al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir saa, jambo akipewa asiyestahiki basi tarajia maharibiko tu, hakuna liwalo. Tunajifunza mengi sana, lakini kubwa zaidi, mnapompa mtu jukumu la kusimamia, hakikisheni kwamba huyu ni ahal, hasa katika zama za leo zilizojaa fujo, fitina iliyokuwa imeenea kwa watu, udanganyifu, uongo mkubwa sana. Watu wanaanza skendo za uongo kudanganya watu. Kipindi kama hichi kinahitaji kiongozi makini na mwelewa mkubwa, anayejua vizuri msahafu, anajua vizuri siasa dunia ilivyo na mazingira dunia, anajua vizuri. Huyu mpeni nafasi atusimamie. Kinyume chake ni mtihani mkubwa. Ndio watu wanafika pahala wanawasapoti maadui pasina kujua hao ndo maadui. Hawaangalii siasa ya dunia inakwendaje, wanaingia kichwa kichwa. Lazima uwe makini kujua mazingira halisi, uijue dini yako vizuri, lakini pia elewa mazingira uliyokuwepo wewe. Elewa siasa iliyopo ni siasa ya aina gani. Ukifahamu hayo utakwenda vizuri, ukielewa hayo ni hatari. Yuntahaku uri al-islam urwatan urwa, yuntahaku ura al-islam urwatan urwa idha nasha fi al-islami man la yarifu jahiliya. Maneno haya yananukuliwa, amesema Sayyidina Umar wakati huo. Uislamu utakuwa unainzuliwa kilele baada ya kilele, unakosa nguvu yake iwapo Waislamu wakati huo wanaoishi wakati huo hawajielewi na hawamjui adui yao yukoje, wapo tu hapo. Sasa watakuwa wanamalizwa siku hadi siku, nguvu inawaishia. Kwa hiyo anasema jamani, hao wenzenu hao, kana kwamba mnaungana nao nyinyi waliotoka katika twaa, basi baini wa bainahum kitabullah. Yaqulu Allahu ta'ala fi kitabihi fi imra'atin wa rajulin, Allah anasema ndani ya Qur'ani kuhusiana na mwanamume, mwanamke mmoja, mwanamume mmoja, mzozo utakayotokea baina ya mke na mume. Allah anasemaje? Mume ndio kiongozi, mke ndio anaongozwa, lakini wametokea kugombana baina kiongozi na muongozwa. Nini kifanyike? Wa in khiftum shiqaqa bainihima, iwapo nyinyi sasa mtahofia mpasuko baina yao, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, pelekeni muamuzi kutoka upande wa yule mwanamme na mwamuzi kutoka upande wa yule mwanamke. In yurida islaha, ikiwa hao wawili mke na mume hasa hasa wanakusudia mapatano, wanataka sulhu, yuwafiqillahu bainahuma, Allah atawafikisha baina yao. Ikiwa wao hasa wanataka suluhu, hawataki machafuko, nia yao ni nzuri, dhamira yao ni nzuri, basi Allah tabaraka wa taala atawafikisha baina yao. Inna Allaha kana aliman khabira, kwani Allah tabaraka wa taala hajaacha kuwa, na ndio sifa yake, ni mjuzi tena ana taarifa ya kila kitu. An-Nisa aya nambari 35. Sasa tazama Waislamu, hoja ambayo Sayyidina Ali amejenga hapo. Mume na mke, kiongozi ni mume na mke ni mwongozwa. Pametokezea shiqaqa bainihima, shiqaqa, mzozo ambao unapelekea kuhatarisha ndoa yao kutokuwepo tena, mambo yakawa mabaya zaidi. Tuweni mwamuzi kutoka kwa mwanamume na mwanamke.
Ikiwa hawa wawili wanataka sa islaha, basi Allah atawafikisha. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni mjuzi, anajua dhamira yao hawa watu, na mbali ya kujua dhamira yao, Allah ana taarifa ya kila kitu, in and out. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, awa kwa yote wanayetekeleza wanayefanya, muhitu, anayajua in and out. Kwa hiyo kiasi ambacho Sayyidina Ali amechukua kwamba yeye ametoa mjumbe hakimu, yeye kama ni kiongozi, na huyu muongozwa ameleta tatizo. Kwa hiyo kuna elekea hali si nzuri baina ya kiongozi na muongozwa, na huyu muongozwa naye akatoa mtu, wakakaa kuleta suluhu. Mimi nimekosea wapi? Fa ummatu Muhammadi, umma wa Muhammadi, a'dhamu daman wa hurmatan min imra'atin wa rajulin, damu ya ummati Muhammadi ni tukufu zaidi, ni kubwa zaidi na tukufu zaidi kuliko damu na utukufu wa mwanamume na mwanamke. Fa ummatu Muhammadin a'dhamu daman wa hurmatan min imra'atin wa rajulin, umma Muhammad damu yake ni kubwa zaidi na heshima yao ni kubwa zaidi kuliko ile damu na heshima ya mke na mume. Ikiwa mke na mume imetokezea haya, umma wa Muhammadi unateketea, watu wanauana, malengo yanapotea. Je, kufanya hili si ndio njia nzuri zaidi na ndio mwongozo huu tumepewa hapa? Kiongozi kama hana maarifa ya kujua dondoo na namna gani watu waongoze, huyo ni mzigo mzito, ni sawa na punda aliyechukua soji la vitabu, hajui lina nini, anapeleka wapi, yupo tu. Anasema Sheikh Sayyidina Ali, wanaqamu alayya an katabtu Muawiya kataba Ali ibn Abi Talib, hawa jamaa wamenitia kasoro mimi, wamekereka na mimi, wameudhika na mimi, wameona mimi sifai, nimekosea kupita kiasi, kwa hivyo mimi sifai kuwa kiongozi, eti kwa sababu nimeandikiana kimkataba na kubaliana na bwana Muawiya. Wakataba Ali ibn Abi Talib yuridu annahum naqamu alayhi annahu kataba ismuhu mujarradan an imrati almu'minin. Wanasema kwamba neno kataba Ali kwa sababu kule kule ambaye hii amiri toke ikabaki Ali. Kwa ile Ali amiri ile kuondosha ile uongozi wa waumini kutoka baki Ali. Kwa hiyo akasema hilo, kwa hiyo akalaumu kwa hilo. Hiyo ni hoja ambayo Sayyidina Ali alisimamia juu ya kadhia ya hawa watu. Waqad jaana Suhail ibn Amri, na pia alitujia Suhail ibn Amri, wa nahnu ma'a Rasulillah sallama bil Hudaybiyah. Hoja ya pili ikachukua katika suluhu ya Hudaybiyah, ambapo Mtume Muhammad sallama aliota ndoto, anatakiwa ende akafanye umra Makka, na ndoto ya mitume ni wahai, ina maana ni amri ya Allah, nenda. Mtume anaondoka na kwenda zake Makka kufanya umra. Taarifa akaipata Makureish, wakafahamu vinginevyo, huyu anakuja kutuvamia. Kwa hiyo haraka sana wakazuia ule msafara usiingie Maka. Hapo sehemu inaitwa Hudaybiyah ndipo ambapo ulipokomea msafara wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka anatumwa Uthman ibn Affan kule Maka aende akawaambie wale kule, jamani, mimi sina haja zaidi ya hili, sija kusudia ubaya au kupigana na nyinyi. Mpaka ikahofiwa Uthman ameuliwa huko kwa kitendo cha kuchelewa na mazingira kwa magumu huko. Mwisho wa siku pakapita mkataba kuafikiana Mtume asiende Maka kufanya ibada ya umra. Jambo lipi kubwa? Mtume wa Allah amezuiliwa na watu ambao si lolote katika dunia hii, tena wapingaji wakubwa dini tukufu ya Allah, wakamzuia asiende kufanya ibada tukufu umra Maka. Halafu wakaingia mkataba na mtume akakubali kufanya mkataba na watu ambao sio yeye kiongozi, mtume, wale si viongozi, si mitume. Akaingia nao mkataba kwa lipi ambalo mtume alilichukua pale, na yeye kiongozi mkubwa. Mpaka ilifika pahala Saidina Umar anasema, vipi sisi hatuko katika haki ya Rasulullah, si wao wako katika batili, kwa nini tuwatii wao? Twende tukapigane, twende tukafanya ibada yetu ya umra. Tuambie hapana. Ulikuwa ugomvi si mkubwa, ugomvi si mdogo, ugomvi mkubwa sana, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaamua sasa kutaka ushauri kwa mkewe. Hawa watu hawasikii kile anavyoeleza. Jamani nyie, basi tusiende kufanya umra, tufanye jambo la kunyoa hapa, tuhalalike turudi zetu. Hawataki, tuende zetu. Alama nakhtafi ya Rasulullah, vipi tujifiche, twende. Umu Salama akampa maelekezo Mtume Salama akamwambia, ya Rasulullah, hawa sababu na wasi watiifu sana, mara nyingi wanaiga matendo yako, wewe nyoa, fanya kila kitu uone. Naam, rai ya bibi Umu Salama aliyempa Mtume Salama akaifanyia kazi, akatekeleza mwanzo, masahaba wote nao wakafanya hivyo hivyo, mambo yakamalizika, watu wakarudi. Sasa hapa palitokezea sulhu, Suhail bin Amri akiwa upande wa Quraysh, wa nahnu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na sisi tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama bil Hudaybiyah hina salaha qaumahu Quraisha, pale ambapo walipotaka suluhu watu wake Makuraish. Huyo Suhail, fakataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu akaandika bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Faqala Suhail, Suhail akasema hivi, la taktub bismillahir rahmanir rahim, usiandike bismillahir rahmanir, usiandike hiyo. Huyu ni mjumbe wa Quraish. Mtume anaandika bismillahir rahmanir rahim, anasema la taktub bismillahir rahmanir rahim, anamkatalia asiandike. Faqala kaifa naktub, vipi tuandike? Faqala uktub bismika allahumma. Faqala Rasul sallama faktubu Muhammadu rasulullah, andika tu jina lako bas. Faqala Rasulullah sallama, Mtume akasema faktubu Muhammadu rasulullah, bas andika Muhammadu rasulullah. Hakuna bismillahir rahmanir rahim, hakuna huyu ni mtume Rasulullah, hakuna, andika tu jina hilo hilo tu bas. Faktub Muhammadu rasulullah, andika neno hilo Muhammadu Rasulullah, hakuna zaidi ya hiyo. Mkataba huo ambapo alitaka mtu sama ianze bismillahir rahmanir rahim, Swahili akaikataa. Tufanye nini basi? Andika jina lako tu basi. Mtu sama akaandika Muhammadu Rasulullah. Itifaki ni Muhammadu Rasulullah na hao Makureish, Suhail ambaye ni mjumbe wa Makureish. Faqala, akasema lau a'lam, anasema Suhail, lau a'lamu annaka rasulullahi, ningekuwa mimi najua kama wewe ni mjumbe wa Allah kweli, najua mimi hivyo, lam ukhalifka, nisingekwenda kinyume na wewe kabisa. Fakataba, akaandika kama hivi ifuatavyo: hadha ma salaha Muhammadu ibn Abdillahi Quraisha, hivi ndivyo ambavyo alivyokubaliana Muhammad ibn Abdillah, si tena bismillahir rahmanir rahim. Hadha ma salaha annabiyu Muhammadu Abdullah wa rasulu Quraish. Imekuja hadha ma salaha Muhammadu ibn Abdillahi ibn Abdul Muttalib Quraisha. Hivi ndivyo ambavyo alivyokubaliana Mtume Muhammad salama pamoja na Makuraish. Sasa Ali kwa hoja hii, yaqulu Allahu ta'ala fi kitabihi, Allah anasema kwenye kitabu chake kitukufu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Laqad kana, bila shaka yote imekuwa kwenu nyinyi kwa mjumbe wa Allah kuna kiigizo chema, uswatun hasana, kiigizo chema, liman kana yarju Allaha, kwa yule yote anayemtarajia Allah na siku ya mwisho, anamwamini Allah na anaiamini siku ya mwisho, basi Mtume Muhammad salama ni kigezo. Nimekupa hoja ya kwanza, au ametoa hoja ya kwanza baina ya mke na mume, ambaye mume ni kiongozi na mke ni muongozwa. Yeye ndo msimamizi mkubwa mwenye maamuzi ya mwisho, na huyu ndo anayeongozwa. Na kiongozi sio bosi, ni mtu ambaye ana na miongoni mwa sifa za viongozi, kiongozi lazima awe mshauri. Miongoni mwa sifa za kiongozi, basi kiongozi awe na sifa ya ushauri. Wa amruhum shura bainahum, mambo ya Waislamu ni kushauriana. Yeye ni kiongozi wa mwisho, basi mara nyingi katika shauri yeye ndo anakata shauri mwisho, baada ya kusikiza hoja na hoja kutolewa, basi anakuwa mzamuzi kwa mujibu wa hoja yenye nguvu na mwelekeo wa maslahi uko wapi, basi tunakwenda hapo. Wakati mwingine inawezekana ni haki yako hasa kwa mujibu wa sheria, lakini unaweza kuiacha haki hiyo kwa maslahi tu ya umma, na hilo limefanyika. Aliyefuata baadaye alichukua nafasi yake Hassan baada ya Ali kuuliwa. Hassan kachukua nafasi ya uongozi, kapewa yeye kwa kuhofia madhara ya umma, kumwaga damu na kuuana. Hassan akaacha haki yake ya uongozi akamwachia Muawiya ili salama iende. Tazameni watu hao, hili lipo. Kwa hiyo ushauri ndio kitu muhimu. Kiongozi lazima mshauri. Tusiwe kama viongozi ambao si washauri, madikteta, wakiambiwa wasikii. Kama Firauna, ukisoma ndani ya Qur'ani unaona uongozi wake daima alikuwa ni dikteta. Ninavyosema mimi ndio hivyo hivyo, kinyume chake itakuwa si sahihi. Yaani kauli yake ndo kauli, kinyume chake hiyo sio kauli sahihi, nifuateni mimi. Kwa hivyo hatuwezi kwenda hivyo, lazima tukubaliane kwamba lazima kiongozi awe na sifa ya ushauri. Kwa hivyo Mtume Muhammad salama ni kiongozi. Hoja pili, Mtume salama ni kiongozi, tena kiongozi mtume, si kiongozi ni kiongozi mtume. Halafu leo yanatokezea haya, halafu anakubaliana na hawatu asiende kufanya ibada ya umra Maka, arudi na mkataba unaandikwa yeye na Makureshi, wamekubaliana na Makureshi ambao ni watu si wanaoongoza wao, ni makufari, wapingaji wakubwa dini ya Allah, lakini ameweka suluhu. Kitu gani amekitazama hapo? Amechunga maslahi ya umma, na Allah ndiye aliyempa idhini kwenda kule, lakini ameacha. Sasa sisi tunaofuata ni kigezo chetu ni huyu. Ikiwa yeye ameyafanya haya, kafanya suluhu na makufari, akazuia kwenda Maka, akarudi, hakuna kuhiji kufanya umra, subiri mwaka unaokuja, na vita siwepo kwa muda wa miaka kadhaa, pakaweka masharti tele pale. Na ukiangalia masharti mengi yalikuwa yanaonekana kumuumiza yeye Mtume sama na umma wa Kiislamu kwa dhahiri, lakini kiongozi aliona mbali kwamba kwa masharti haya wao wanavyohisi hivi ndivyo ilivyo, lakini haki itapatikana kupitia masharti haya na mambo yatakaa sawa. Naam, kwa mkataba ule suluhu ya Hudaybiyah ndio iliyozaa tija ya Fathu Maka bila mtu kuuliwa. Salama ikawa nzuri kabisa, hakuna alipigwa hata mmoja, hakuna aliyeuliwa hata mmoja. Maka ikapatikana ikawa chini ya himaya ya Uislamu, na Mtume sama akiongoza jeshi hilo kwenda pale Maka, anasilimu mkubwa wa Kikureshi, kafiri Abu Sufiani, kipindi hicho mazingira magumu sana, anasilimu kwa Muislamu. Mambo yanakuwa mazuri. Makureishi wanakaa hali ya kuwa kama waliomwagiwa maji, hofu yao kubwa, Mtume ashamiliki, ashaingia hapa, ashakamata, inakuwaje sisi?
Wanashangaa, Mtume anawaambia idhhabu antum tulaqa, nendeni na nyinyi wote mko huru. Hawakuaminika. Huyu bwana kapata nguvu, alafu twende tu huru. Wanaenda kwa huru. Sasa nani anasema haya, hoja hizi ndizo ambazo mimi nimezisimamia na huyu kwa sisi ni kigezo. Mimi nimekwenda mapatano na mtu ambaye yuko chini yangu, Muislamu mwenzangu, kwa maslahi ya umma. Huyu amekwenda suluhu na makafiri. Lipi zaidi? Hoja kama hizi, halafu bado watu wameshikilia huko huko na wanajifanya wataalamu wa Qur'ani. Tutafika wapi? Waislamu nasema kwa miongozo hii, wallahi Muislamu asiyejua historia yake ni sawa na mtumwa katika ulimwengu huu. Yaani usipojua historia yako wewe ni mtumwa, utaendeshwa wanavyotaka hao mabwana kwa sababu wewe hujui. Lakini ukijua vyema historia yako utatisha, utaogopwa na mambo yako yatakuwa mazuri kwa sababu unaifahamu vyema historia yako. Kwa hiyo tuwe makini, tujielewe tulivyo, tulikokuwa, hapo tunaelekea, sisi ni nani, tunaye nani. Ya Rabbi, twakuomba tujaze maarifa haya kweli katika nafsi zetu, tupe ujasiri katika maisha yetu, tupe uoni sahihi katika dini yetu. Ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako ni dhaifu sana, jalia mwisho wa maisha yetu hapa duniani basi tuondoke aliko umeturidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khair.